Dhidi ya Ahly Tripoli, mchezo wa Confederation Cup ya CAF. Sasa ni wakati wa captain wa Simba Mohamed Hussein. Kesho ni mchezo muhimu, mchezo wa lazima ushindi ili kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenu wachezaji, hili limekaa namna gani?
Asante. Habari za mchana wanahabari. Sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri kabisa, na leo tunaenda kumalizia maandalizi ya mwisho ambayo tunapokea kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri.
Maswali?
Yeah. Niseme tu kwamba kesho tunaenda katika mchezo muhimu sana, na uzuri kwamba tumepata muda wa kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho, na kizungumzia mechi ambazo zimepita, aina ya matukio kama ambayo inaenda kutokea kesho. Uzuri kwamba kulikuwa na video, kwa hiyo wachezaji wenzetu pia wameweza kuona zile moment ambazo zinajisi ambazo zinavyokuwa, na pia tu wenyewe kwa wenyewe tunazungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho tunafahamu umuhimu wake na tunajua tu kwamba tutakuwa na mechi ngumu sana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kutoka kwa walimu wetu, kutoka kwa viongozi wetu, naamini kwamba tunaenda kuwa na mchezo mzuri sana kesho. Kubwa na watimizaji wa hilo deni ni sisi wachezaji. Kwa hiyo tunatambua kuna deni kubwa, na ukizingatia kwamba hatujafanya vizuri sana katika misimu kadhaa katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunaweza kusema tuna deni la kurudisha imani kwa wanasimba na kuhakikisha kwamba tunafuata yale ambayo walimu wetu wametueleza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Mwendelezo mzuri, mbinu zake ambazo anatupatia ndizo ambazo zimetufikisha hapa. Ukiangalia tokea amefika aina ya mechi ambayo tumecheza na matokeo ambayo tunapata, kwa hiyo kuna vitu ambavyo taratibu taratibu vinaendelea kuingia kwa kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kesho tuna mchezo muhimu ambao ni mchezo ambao niseme ni mchezo kama wa season. Yaani ni mchezo wetu wa msimu, kwa sababu kesho ni mchezo mgumu na ni mchezo mashindano ya CAF. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Yeah. Mechi ya kwanza tulikuwa away, kiukweli tulikuwa na mazingira magumu kuelekea katika mchezo ule, lakini so far kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tukipata. Kwa hiyo sasa hivi tupo nyumbani na sisi ni zamu yetu. Naamini mashabiki wetu wameweza kuona mechi jinsi ilivyokuwa imeendelea kule Libya. Kwa hiyo naamini na wao pia kesho ni zamu yao kuhakikisha kwamba wanatupush na sisi wakiwa nyuma yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mkutano ambao unaendelea, mashabiki wanataka kukusikia kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Asante. Nikizungumza na wapenda soka, mashabiki wa Simba Sports na Watanzania kwa ujumla. Kesho tuna mchezo muhimu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao unaamua hatima yetu sisi wana Simba. Kwa hiyo ombi langu kwa wana Simba ni kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi, na hilo si la ajabu kwa wana Simba, lakini tunakumbushana sababu ni binadamu, tumeambiwa kusahau, lakini niseme tu kwamba sisi wachezaji wao tupo tayari kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nawaomba na wao wajiweze kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba hili ambalo tunalienda kesho tunalipigania kwa pamoja.